Mimi naitwa Profesa Elfas Tozo Bisanda, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kwa jina lingine na Vice Chancellor. Nianze kwanza kwa kuishukuru Tume ya TEHAMA kwa kuteua chuo changu kupewa tuzo ya matumizi ya TEHAMA katika hizi sekta ya elimu ya juu. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kilianza kutumia TEHAMA tangu miaka ya 2005, 2006, lakini tulijikita zaidi kwenye TEHAMA kuanzia tuseme mwaka 2011, pale ambapo tuliamua kwamba hatutachapisha tena vitabu kwa ajili ya wanafunzi, badala yake tutatumia mifumo ya TEHAMA ikiwa ni pamoja na matumizi ya CD-ROM, na baadaye tukaingia kwenye mtandao tukatumia programu ya Moodle, tukatengeneza mfumo wa kujifunzia kwa mtandao. Kingine ambacho tumekifanya katika siku za hivi karibuni ni kujaribu kuisaidia taasisi moja kule Dodoma, chuo cha serikali za mitaa kilichoko Hombolo. Wao huwa wanafundisha pia, na wao kawaida watu walikuwa wanakusanyika pale Hombolo kuja kusikiliza masomo yao, watendaji wa mikoa, watendaji wa kwenye kata, madiwani na kadhalika. Lakini tumewasaidia tukawatengenezea mfumo huo wa Moodle wa online school kwa Kiswahili. Kipindi fulani tulikuwa tuna wanafunzi ambao hawaoni na walikuwa wanapata shida sana kusoma kwa sababu hawaoni. Lakini bahati nzuri sisi tumeweza kutengeneza mfumo wa kuwafanya wanafunzi vipofu kutumia kompyuta. Kwa hiyo wasio na uoni na hata wale ambao hawasikii pia nao tumewatengenezea mfumo. Kwa hiyo TEHAMA kwa sasa hivi hapa Chuo Kikuu Huria imewawezesha wanafunzi wasioona kuweza kuwasiliana na wanafunzi wasiosikia kwa kutumia mtandao, kwa kutumia email. Kwa hiyo mwanafunzi asiyeona akitaka kuwasiliana na yule asiyesikia anamwandikia email, yule anapokea, anajibu. Kwa maisha ya kawaida mtu asiyeona hana namna ya kuweza kuwasiliana na mtu asiyesikia.